Eric James Shigongo. Wakati wafuatao wanajiandaa. Wa kwanza ni Mheshimiwa Ramadhani Suleiman Ramadhani, akifuatiwa na Mheshimiwa Lucy John Sabu. Wakati huo Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongo anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama tena ndani ya bunge hili. Nikushukuru sana ingawa hauko kwenye kiti, Mheshimiwa Spika, kwa uongozi wako wa bunge letu hili tukufu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana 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 pia wananchi wangu wa Buchosa ambao niko hapa bungeni kuwawakilisha. Nafanya kazi hii walionituma kwa uaminifu wote ili kero zao ziweze kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninapenda kwanza nianze kwa kusema miezi 11 iliyopita nilisimama hapa bungeni nikaeleza wasiwasi wangu ya kwamba nilikuwa na wasiwasi kwamba nchi yetu ingerejea ilikokuwa, kwa sababu tulikuwa tayari kwenye uchumi wa kati. Pato la Mtanzania mmoja mmoja ilikuwa tayari imekwisha fika dola 1080, lakini kwa corona ilikuwa kuwepo, Ukraine vita na nini, nikahisi tungerudi tulikokuwa. Lakini kazi kubwa imefanyika, na mnakumbuka niliwaomba hapa kwamba Watanzania tufanye kazi kubwa sana, tumuunge mkono rais wetu ili nchi yetu isirudi ilikokuwa. Sasa leo mimi mwenyekiti na furaha sana moyoni mwangu kwa sababu taarifa nilizonazo ni kwamba nchi yetu imepenyeza na imezidi kwenda mbele pamoja na changamoto zilizokuwa nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, GDP ya taifa letu hivi sasa ni bilioni 85. Wakati ule tunazungumza zilikuwa zinakadiriwa kuwa 67 bilioni dola za Kimarekani. Leo tunapozungumza ni bilioni 85. Tumekuwa na pato la Mtanzania hivi sasa kutoka 1080 tumefika 1232 pamoja na yote yaliyotokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nisimame hapa kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sana tu kabisa. Nimewahi kuzungumza hapa, nirudie tena na nitazungumza kila ninaposimama kwamba we have the most intelligent president in Africa and in the world. Kuthibitisha hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania image yake sasa hivi kimataifa imebadilika kabisa. Sisi kukaa pamoja na dada zangu pale, kukaa pamoja rais amefanya, image yetu imebadilika. Tanzania sasa hivi inajulikana kama one of the democratic countries in the world kwa sababu ya kuishi pamoja na ndugu zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na pongezi zangu hizi ziwaelekee wabunge wote walioko hapa kwa namna mnavyotoa michango yenu hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu iko kwenye swala la umaskini wa taifa letu. Najua mmezungumza juu ya viwanda, mmezungumzia Twiga. Mimi naomba nisiguse kabisa habari ya kiwanda cha Twiga na Tanga Cement. Naungana na hoja ya dadangu Tawida pale, alichokisema ndo ninachokisema mimi, ya kwamba swala hili lina utata, limeleta kelele nyingi, turejee mezani tukaangalie tatizo liko wapi. Mimi yangu ni swala zima la umaskini wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maendeleo tuliyoyapiga, nchi yetu ni tajiri, lakini watu wake bado ni maskini. Basi bado ni maskini, watu wana shida nyingi sana huko mtaani. Maisha ni magumu, pamoja na pato letu kuongezeka mpaka dola bilioni 85. Lakini watu bado wana shida nyingi sana. Maisha ni magumu. Inavyoonekana ni kama hii bilioni 85 iko kwenye karatasi, lakini haiko mezani mwa Mtanzania wa kawaida. Hapo ndo nataka niongee mimi hoja yangu ya leo kwamba umaskini bado upo na lazima tutafute njia yoyote ile ya kuhakikisha hii 85 bilioni inaonekana kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida. Hoja yangu iko hapo. Kwa wale wasomaji wa vitabu, bila shaka wamewahi kusoma kitabu cha marehemu Profesa Mtulia. Aliandika kitabu kinaitwa Growth and Development, kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya growth na development. Kukua ni ku increase in size. Tume increase in size, tuna pato kubwa la taifa, lakini development ni increase in activities, kuongezeka kwa activities za taifa, kwamba ukuaji huu unaonekanaje kwenye maisha ya Shigongo, kwenye maisha ya Kingu, kwenye maisha ya mkulima wa kawaida.
Bado ukuaji huu haujaonekana kwenye maisha yetu. Ni kama jenereta iko nje, lakini ndani ya nyumba kuna giza na jenereta inawaka. Ina maana kinachokosekana hapa ni kebo ya kutoa umeme nje kuingiza ndani. Hakuna connection kubwa kati ya GDP na maisha ya Mtanzania wa kawaida. Hata naposimama hapa leo naongea Wizara ya Viwanda, Biashara, Wizara ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Ni wizara muhimu sana kwa taifa letu. Wizara ya uratibu. Wizara hii ikisimama sawa sawa kwenye uratibu itatuondolea umaskini wa nchi yetu. Nataka niseme mambo ambayo mimi naamini yakifanyika katika nchi yetu. Naamini yakifanyika umaskini wa Tanzania utaondoka au kupungua kabisa. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini sana kwenye kilimo. Naamini sana kwenye agriculture. Tulime, na serikali yetu imeamua kulima kweli. Bashe, Mheshimiwa Rais ameamua kuweka fedha nyingi sana Wizara ya Kilimo ili tulime, na kweli tunalima sana. Kilimo kitatutoa kwenye umaskini wetu, kimeajiri watu wengi katika nchi yetu. Bahati mbaya sana kilimo chetu hiki ni kilimo, watu wengi wanatumia kilimo cha mkono. 70% ni jembe la mkono, 20% ni ng'ombe, 10% peke yake ndio zinatumika zana za kilimo za kisasa kama trekta. Sasa niseme kitu kimoja. Kama Mheshimiwa Bashe analima, Mheshimiwa Ashatu ana mambo kadhaa ya kufanya. La kwanza, anatakiwa kuhakikisha mazao yetu yanatangazwa na masoko yanatafutwa. Hiyo ni TanTrade anayo yeye kwenye wizara yake. La pili, anatakiwa kuhakikisha mechanization ya kilimo inafanyika, zana za kisasa. Anayo TIRDO ofisini kwake, anayo TIRDO na anayo TEMDO. Lakini la jingine, ana Kamateki kwa zana za kilimo ambazo zinatumika huko mashambani. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa utusaidie wizara hii ipewe pesa za kutosha kwenye hayo maeneo niliyosema. Tofauti na hapo, tutalima kweli mazao, lakini post harvest loss itakuwa kubwa. Mazao mengi yatakuwa yanaharibika na hakuna masoko. Hilo la kwanza. La pili ambalo nitakiwa kulifanya ni innovation. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka nishakuja hapa nikasema juu ya innovation ya kwamba ubunifu ni kitu cha muhimu sana kwenye taifa letu. Tuna vijana wengi wamebuni vitu vingi sana lakini hawana mitaji, amezungumza dadangu Toida hapo. Nimeshakuja hapa nikasema, narudia kusema tena leo ya kwamba vijana wetu, kuna mtu mmoja kule Iringa aligundua umeme anasambaza kijiji kizima. Kuna kijana mmoja kule Mabibo alikuwa na redio yake anatangazia watu pale Mabibo, lakini baada ya kusaidiwa katika nchi hii, ukiwa mbunifu unajikuta unaingia kwenye matatizo. Hilo sio jambo sahihi. Naomba tufanye kila kinachowezekana kuwasaidia wabunifu wa nchi yetu. Vijana wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, watoka vyuo vikuu na shahada, wana ubunifu, hawana mitaji. Nilishamshauri Mheshimiwa Waziri aanzishe National Innovation Fund, aanzishe mfuko wa ubunifu wa taifa. Na huu sio lazima akusanye pesa yeye. Kuna Global Innovation Fund huko ina pesa nyingi tu. Naandika mradi napewa mabilioni ya pesa, tena sio mkopo, ni grant. Nilishamwambia, tulishaongea, nikiwa kamati ya viwanda na biashara nilisema sana, nasema tena leo. Na leo nitakuwa mkali kidogo. Nitaitaka nipate maelezo kwamba nini kinaendelea kuhusu Global Innovation Fund. Hatuwezi kuwa na vijana wenye akili kiasi hiki kwenye taifa letu. Hawana mitaji, wana ubunifu wao ndani ya nyumba, wanakufa bila kufanya chochote. Hatuwezi kukubali, Mheshimiwa wabunge, ni lazima National Innovation Fund ianzishwe. Kenya wanayo, South Africa wanayo, Ethiopia wanayo. Kwa nini sisi hatuanzishi? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tuwathamini wabunifu wa nchi yetu. La mwisho, kuwawezesha Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanahitaji kuwezeshwa. China miaka 15 iliyopita iliamua kwa nia moja ya kwamba tunaenda kuweka watu wetu kwenye listi ya makampuni 500 mabilionea duniani. Hakuwepo hata kampuni moja ya Kichina. Leo ninapoongea hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nusu ya ile listi ni kampuni za Kichina, kwa sababu nchi iliamua we need a political will to change mambo. Lazima tuamue kama taifa ya kwamba ile listi tuhakikishe tunafanya kinachofanyika, watoto wetu waweze kuwa na pesa, tuwape Watanzania uwezo wa kuwa na kipato, waweze kushikilia uchumi wa nchi yao. Tumetoka kuwa watazamaji, wageni wanakuja hapa siku mbili tatu, wameshatajirika, wanaondoka hapa na mali zetu, sisi tunaendelea kubaki maskini. Nataka majina mapya ya mabilionea kwenye nchi hii. Majina yamekuwa mengi kwa muda mrefu, ni yale yale tu. Tangu nikiwa mdogo majina ni yale yale.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Tunakushukuru kwa mchango wako Mheshimiwa Eric James Shigongo.